Mtazamaji wa A Digital, mtaani kuna vitu vingi sana, na leo napita mtaani kuzungumza na Watanzania kuhusiana na muziki, na baada ya hapo tutasikia maoni matatu I mean tutasikia mawili matatu kutoka kwao na namna gani ambavyo wao wanaofahamu muziki na namna gani ambavyo wao wanauelewa, si ndio? Nazunguka mtaani kidogo hapa. Hii ni Machinga Complex kwa wale wakazi wa Dodoma. Ni eneo maarufu sana na linafahamika hapa. Na kuna baadhi ya maswali mawili matatu mimi nitakuwa nawauliza. Tutakutana na malegend pia hapa, tupige nao story na wao watuambie kuhusiana na muziki. Shavu lote hilo mimi napewa na mdundo.com ambao wanahakikisha wewe msanii kazi yako inafika duniani kwa ukubwa. So kama ni msanii, kama wewe ni unapenda kuimba, underground artist, fanya kitu kimoja. Ingia kwenye page ya Mdundo, lakini pia nitafute ili niweze kuhakikisha namna gani nakusaidia ili uweze kusambaza kazi yako kwa uzuri kabisa kupitia Mdundo. So pale Instagram ni Mdundo Music TZ wanapatikana hivyo, lakini www.mdundo.com wanapatikana hivyo pia. Lakini AFM Radio wamenipa shavu mimi la kufika hapa, na hii ni A Digital. It's your boy King Kali, mnyama mkali. Niko naye mwanangu kabisa Omari Koge. Sasa tunafanya jambo moja, tunaenda mtaani kuzungumza na Watanzania. Nianze na Watanzania hapa. Bana, mambo vipi?
Fresh, mambo vipi?
Uko poa kiongozi?
Bana, niko poa, mambo anasemaje?
Chukua mic tuzungumze. Mambo yanaenda?
Bana, mambo yanaenda kama kawaida sana, vibaya mno.
Oh, nafuatilia muziki sana. Bwana, mimi na update playlist leo. Ngoma zipo nyingi kali ambazo zimetoka na mtaani watu wanataka ku update playlist zao. Sasa tuwasaidie. Miwa yako mitatu. Mitatu tu ambayo unaamini hii mtu akiweka kwenye playlist yake siku yake inakuwa poa kabisa. Twende kazi.
Yani kama DJ anataka kupangilia ngoma zake, yani anaona kwamba
Yani kama DJ au kama mtu yoyote tu. Si unajua wewe mwenyewe unajipangia leo nina chuma zangu hizi tatu nitazisikiliza za moto.
bana, mimi nitaachia ngoma ya Bwana Mbosso Power. Nitakuja kumcheki Alikiba pale aje. Alafu nitamaliza na ngoma ya Diamond inaitwa Nitampata Wapi.
Utampata wapi? Kwa nini umechagua hizo?
Nimechagua hizo kwa sababu ndo ngoma ambazo naona zilitrend sana kwenye soko la kimusic. Alafu pia ni ngoma ambazo mimi pendekezo langu mimi kama mimi, hata kama ningekuwa ndo DJ nagonga hizo ngoma, ningezipiga hizo ngoma zangu. Najua ndo chaguo la moyo, si unajua tena.
Kwa kwenye playlist yako hizo zinaishi sana.
Hizo zinaishi vibaya.
Aje Power utampata wapi?
Alafu Power na Nitampata Wapi.
Uliachwa.
Hapana.
Uliachwa maana yake utampata wapi si uliachwa?
Yeah, hiyo inazungumzia watu walioachwa, lakini mimi sikubahatika kuachwa kwa kipindi hicho, ila ilinigusa kutokana na upande wa pili, lakini kwa sasa hivi nimeachika.
Ila sasa hivi umeachwa. Kwa sasa hivi umeachwa, sio umeachika, umeachwa vibaya.
Yeah, nimeachwa.
Kwa nini uliachwa mzee?
Bana, niliachwa kwa sababu ya kwamba kipato changu kilikuwa kipo chini, kilikuwa akimrizishi mwanadada ambaye nilikuwa nipo naye kwa kipindi hicho.
Ehe.
Basi akaona mimi sifai kuwa kwake, akaenda kwa watu ambao ni type yake kulingana na yeye jinsi ambavyo alivyoniambia.
Bwana, kwa namna unavyozungumza kuna maneno ulipigwa mazito. Kuna maneno gani mwishoni wakati unakumbuka siku unaachwa yani?
Niliambiwa sina hela, nitafute hela.
Kwamba uliambiwa
Sina pesa, nitafute pesa.
yani hicho tu.
Hicho tu.
Wewe ulilipokeaje mwana?
Bana, mimi nililipokea kwa maumivu sana kwa sababu lilinigusa, kwa sababu kwa kipindi hicho na mimi nilikuwa sina pesa pia. Kwa hiyo lilinigusa vibaya na nililipokea kwa sababu ni tayari imeshatokea. Niliumia kiukweli.
Ukalia.
Nilitamani kulia lakini
Ulilia.
nilijikaza, lakini nilitamani kulia sana.
Kwa hiyo baada ya kuachwa ulienda kutafuta mpenzi au ulianza kutafuta hela?
Ila nilijikaza. Ilibidi nichukue muda kwanza nianze kutafuta hela. Kiukweli niliyazingatia maneno ya bidada. Ibidi nianze kutafuta pesa, ndo sasa hivi niko kwenye process za kutafuta pesa, kwa sina mpenzi, nipo single bwana.
Hivi tangu umeachana naye kuna hatua yote umepiga mpaka sasa?
Kiukweli nimevuka, kuna hatua fulani nimetoka sehemu moja nimeenda sehemu nyingine. Kama nilikuwa niko kwenye bodaboda, sasa hivi nina bajaji pia.
Kwa hiyo akirudi?
Siwezi nikampokea.
Kwa nini? Una mwingine?
Hapana, sina mwingine.
Au uko single?
Wanakwambia Usirudie ya nyuma. Focus na kitu ambacho kipo mbele yako.
Bana nakubali sana.
Amna.
Pamoja sana umetisha mzee.
Pamoja sana.
Tafuta pesa bana. Oya, niko na mwana mwingine hapa naye tumsikie anasemaje. Oya, mambo vipi?
Safi kaka.
Kama kawaida.
Kwema bro.
Unyama ni mwingi. Sogea hapa tuzungumze mwanangu.
Unyama wa kutosha ndio.
Hivi wewe unafuatilia muziki na unaupenda sana.
Ndio.
Mimi leo napita kwa update playlist.
Naupenda ndio muziki. Ndio.
Unajua kwenye verse na kitaa tunataka tu update playlist. Watu wengi wanapenda kusikiliza muziki.
Ndio.
Sasa wewe ni ngoma gani ambazo unaamini mtu akizipiga leo ngoma kama tatu zitakuwa poa sana, zitamfanya ajisikie mtu katika watu?
Nyimbo za Bongo Flava zozote.
Zozote tu yani ambazo najua hizi akiziweka kwenye playlist yake yani itakuwa poa sana.
Nyimbo ya kwanza nyimbo ya Chino Wanamani, Bongomani.
Ehe. Bongo Man.
Nyimbo ya pili ni nyimbo ya Konde Boy. Umeona Makonde, ni nyimbo mpya, jina limenitoka kidogo sasa hivi, lakini ni maarufu sana sasa hivi. Hiyo inapendeza.
Something kama kidedea kidedea ama
Kidedea ndio, umo umo, kama kidedea ikiwekwa pale inapendeza. Nyimbo nyingine ya Badi Mario, Dunia Tamu.
Dunia tamu.
Hizo kwa upande wangu zikiwekwa kwenye hiyo playlist yenyewe ambayo mnahitaji, kwa upande wangu mimi naona itakuwa poa.
Wa dunia tamu umekula nini mpaka unasema dunia tamu? Kuna kipande gani cha dunia umekula mpaka unasema ni tamu dunia?
Kipande ambacho nimekula cha dunia ambayo naweza nikasema dunia tamu ni furaha tu na wana na washikaji ninavyoishi nao. Hicho ndio kinanifanya naiona dunia tamu.
Oa, lakini wana wanasema mambo ni mazito hapa duniani. Wewe kwako inakuwaje tamu?
Kwa upande wangu mimi kuzungumzia mambo mazito, kwa upande wangu mimi naona shega. Kwa sababu kila hatua mimi kwangu naona dua.
Okay.
Nachokipata nashukuru, sababu najua ndio riziki yangu kwa siku. Juhudi na upambanaji kwangu mimi naona ndo magoli, ushindi.
Kwa hiyo wewe kwako dunia tamu.
Kwangu mimi dunia tamu.
Mapenzi?
Mapenzi kidogo sijapa nafasi sana kivile.
Wewe mapenzi hujapa nafasi.
Mimi sijapa nafasi sana, nimepata nafasi.
Sio vitu vyako.
Sio vitu vyangu sana. Nimepata mimi nafasi, nimeupa muda kutafuta hela na kuenjoy na washikaji. Ndio kitu changu kikubwa
Kwa wewe hela yako unakula na wana.
Mimi langu natumia na wana ndugu, umeona, jamaa na marafiki.
Na marafiki. Mapenzi sio vitu vyako.
Mapenzi mara moja moja sana, kwa sababu
Sasa yule Mwajuma anayekufukuzia unamwambiaje?
yule Mwajuma asitishe biashara. Mwambie natafuta sasa hivi natafuta pesa kwanza.
Sitishe biashara. Lakini wewe una survive vipi sasa kama unasema mapenzi sio vitu vyako?
Kusurvive unazungumzia kimwili. Inapokizi haja zangu.
Vitu vyetu.
Vitu vyetu. Kuna sehemu papo pa kumalizia.
Kuna sehemu papo?
Papo pa kumalizia, lakini sijapapa nafasi sana. Kwa sababu sasa hivi mapenzi yameshakuwa mengine kama business.
Kwa unagusa unaachia unarudi mzigoni.
Umeona? Unagusa unaachia, manake sina mwanamke permanent ambao ni mwanamke wangu. Pale ambapo utakuwa na uhitaji wa hilo jambo basi nitamtafuta sababu ya kumaliza tu. Sababu ya kumaliza haja zangu.
Bana haina noma. Bana dunia tamu.
Poa.
Dunia mwana mmeielewa. Pamoja sana.